Uchawi wa sanamu, hapo ndio tumefikia. Sanamu ni mfano wa kitu original, ama ni kitu ambacho kinachukuliwa na kinapewa jina ya Mungu ama mzimu fulani ambao ni maroho za mashetani ambayo baada ya kuwa amekaa sana kwenye familia ama yamekaa na mtu fulani kwa muda, yakiwa labda yanamsaidia kwa njia ya kichawi, yule mtu ama ile familia ama wale watu wanaamua sasa wabadilishe ile spirit ikuwe Mungu, na ili waiabudu ile spirit wanatengeneza kitu fulani ambacho maelekezo ya kile kitu ile spirit inaweza ikapeana, kasema kwamba tengenezeni mfano wa ng'ombe fulani, na yule ng'ombe ndio mtaenda mnamuinamia, ama mfano wa nyoka, ama chochote kile tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huu uchawi umefunga watu wengi sana, ama sanamu huwa zinatengenezwa ili zile maspirit zipate nafasi za kukamata watu, yaani zipate nafasi za kuwaroga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 32 na mstari wa kwanza, wakati ule wana wa Israeli walipoona kwamba Musa ameenda mlimani na amekawia sana, akawa hajarudi, wakaamini ni kana kwamba Musa amefia kule, maana alikuwa ameenda kufunga, alikuwa ameenda kukutana na Mungu, akakaa kule kwa siku 40 akiwa ali chochote. Maandiko yasema ya kwamba walitengeneza sanamu wakaanza kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 na mstari wa 23 inaongelea juu ya Artemi wa Efeso. Huyu ni Paulo. Paulo baada ya kuwa ameenda Efeso, alipofika kule Efeso alipata kuna watu ambao wametengeneza sanamu, na ilikuwa ni sanamu ya mungu wa kike. Ilikuwa ni sanamu ya mungu anaitwa Artemi, ambaye yule mungu alikuwa ni mungu wa kike na walikuwa wanaiabudu. Sasa Paulo alipofika kule Efeso akawahubiria watu, akawaambia waachane na ibada ya sanamu, na akawaonyesha nguvu ya Mungu, akawaeleza vile ambavyo Mungu anaweza akawasaidia sana, na akawaambia mabaya ya sanamu. Sasa maandiko yanasema ya kwamba mtu ndio apate ule Mungu ambaye ni Mungu Artemi aanze kumwabudu, alikuwa anatengenezewa sanamu na jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Demetrio. Sasa Paulo amefundisha kuhusiana na watu waachane na sanamu. Ikawa kwa sababu Demetrio alikuwa anapata faida yake kwa kutengeneza ile sanamu ya Mungu Artemi, akaona kwamba biashara yake itakuwa haina faida tena. Maandiko yanasema Demetrio akakusanya wafanyabiashara wote ambao walikuwa wanafanya kazi na yeye ya kuchonga ule Mungu ambaye ni Mungu Artemi, akawakusanya wote, na alipokusanya wote akawaambia kwamba jambo la kwanza, Paulo amekosa heshima kwa Mungu ambaye anaitwa Artemi, lakini pia akasema ya kwamba akawaambia wale wafanyikazi wa kwamba biashara yao itakuwa kwenye shida kwa sababu hatakuwa na faida tena, kwa sababu Paulo amewaambia waache kuabudu huyu Mungu ambaye ni Artemi. Na ujue kwamba walikuwa wanatengeneza sanamu za Artemi wanauzia watu. Sasa wale watu maandiko yasema kwamba walienda kwenye uwanja wakaanza kupiga kelele wakisema Artemi ndio mkuu, Artemi ndio mkuu. Ukitaka kujifundisha kuhusiana na kupigana vita ya kiroho ama mambo ya kiroho sana kuhusiana na vita ya kiroho, utaangalia kitabu cha Efeso, maana Efeso ni mahali ambapo kulikuwa nguvu za giza zimekamata maeneo yale sana. Ndio maana utaona kwamba Paulo huko ndiye akiwa huko amepigwa sana, ndio alikutana akiwa huko huko akakutana na mwanamke ambaye mwanamke alikuwa na roho ya utambuzi. Huko huko ndio Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Yaani ameongea mambo mengi sana kuhusiana na vita, maana kile ambacho kilikuwa kinawashida ama kinawapiga sana Waefeso ni vita ya kiroho. Kile ambacho ilikuwa ni challenge yao kubwa sana ilikuwa ni vita ya kiroho. Sijui kama naeleweka. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 3 kuanzia ule mstari wa kwanza tukiendelea.
Ya, kile kitabu cha Danieli mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yasema Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu na akaamuru watu wote wakisikia sauti ya parapanda na firimbi wainame na waanze kuabudu. Sasa kuna watu watatu ama vijana watatu, mmoja ni Meshach, Shadrach na Abednego. Maandiko yasema kwamba walikataa kuabudu ile sanamu ya Nebukadneza na wakasema ya kwamba kama Mungu akiwaokoa, maana mtu akikosa kuabudu ile sanamu ilikuwa ni bila shaka ama ilikuwa ni lazima yule mtu kile kilikuwa kinamtokea kwenye maisha yake ni kwamba alikuwa anatupwa kwenye moto ambao Nebukadneza alikuwa ameutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unashangaa kwamba wale ambao walikuwa wanawatupa akina Meshach, Shadrach na Abednego kwenye ule moto, wenyewe wote walichomeka na ule moto. Lakini Meshach, Shadrach na Abednego walipotupwa ndani ya moto, wenyewe hawakuteketea. Mungu akitaka akufanyie muujiza, Mungu akitaka ajionyeshe kwamba yeye ndiye amefanya jambo fulani, huwa anatengenezanga mazingira ya namna fulani kiasi kwamba hauwezi ukadoubt ukasema kwamba hapa hakukuwa na Mungu. Ndio maana utaona kwamba kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 33, Elijah alipokuwa anatengeneza ile madhabahu ili kwamba akapate kutoa sadaka ikapate kuteketea kwa moto, maandiko yanasema ya kwamba alisema ya kwamba wamwage maji mapipa 4 ili kwamba isiwe na dauti kwamba ni Mungu anafanya huu muujiza, ni Mungu anashusha moto kutoka mbinguni, ili kusiwe na dauti kabisa. Mungu akasema lazima watu wamwage maji mapipa mangapi? Mapipa 4 kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka ajionyeshe huwa anatengenezanga mazingira kwanza, ili kwamba watu wasiwe na doubt ya kwamba Mungu ndiye amefanya. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli mlango wa 11 na mstari wa 32, maandiko yanasema wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Kama ukijua Mungu wako vile ako na nguvu, ukajua kwamba huyu Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, ndiye aliumba huo moto, ndiye alitengeneza chochote ambacho unakiona, aliumba hawa watu ambao wanakupiga vita, ujue kwamba utafanya mambo makubwa, utakuwa hodari na utafanya mambo makubwa. Sijui kama unanielewa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli mlango wa 3 na mstari wa 24 mpaka 25, andiko inasema Nebukadneza akastaajabu akasema, hatukutupa watu ali wamefungwa, ila sasa wako wane na wamefunguliwa. Nebukadneza alikuwa ametupa Meshach, Shadrach na Abednego kwenye ile tanuri ya moto ama kwenye kile kifurushi cha moto, lakini unashangaa kwamba anajaribu kuangalia, anaona kwamba ni wanne ametupa pale, na alikuwa amewatupa akiwa amewafunga, lakini saa hii walikuwa wanatembea kwenye ule moto wakiwa tayari wamefunguliwa. Ndio maana anaangalia yule Nebukadneza asema kwamba na wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Anapoongelea kuhusiana na mwana wa miungu, alikuwa anamuongelea kuhusiana na Yesu. Maana Yesu kazi yake ndiyo ya kufungua. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 36, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli, kwa sababu Yesu kazi yake ni kufungua waliofungwa. Akaja kwenye ule moto akapata Meshach, Shadrach na Abednego wote wamefungwa na kamba, akakuja akawafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna swali ambalo unafaa kujiuliza, kwa nini hao vijana walipotupwa ndani ya moto ule moto haukuwateketeza? Jambo la kwanza unafaa kujifundisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu na Mungu ni moto ulao. Kwa hivyo wakati ule Yesu anapoingia ndani ya moto aliumeza ule moto wa Nebukadneza, akaulamba ule moto, maana yeye ni moto ulao. Ndio maana hata wale ambao wataenda jehanamu hawataweza kuteketea kwa sababu ndani yao wako na moto ulao. Sijui kama naeleweka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waebrania 12:29, maandiko yanasema Mungu ni moto ulao. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 43 na mstari wa 2, maandiko yanasema ya kwamba ukitupa kwenye moto hautakuunguza, hautakuteketea.